Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zaina Malilo. Nataka kumshukuru Mungu kwa makuu Marekani.
Umetokea wapi? Marekani ni kubwa, maeneo gani?
California.
Oh, umetokea California.
Ndio.
Haya, karibu.
Namshukuru Mungu kwa makuu makubwa aliyonitendea. Nilikuwa nasikia mwili ulikuwa unanisumbua, kichwa kuniuma, nasikia miguu, mishipa kunivimba kwenye mikono. Hata nikiwa shuleni nasikia mishale inaniingia kwenye macho, yani siwezi nikaona kompyuta vizuri, aweza kusoma siwezi nikasoma vizuri. Nasikia kitu kilikuwa kinanikalia hapa kwenye shingo, yani hata ku take note siwezi kabisa. Nasikia nachoka haraka. Lakini namshukuru Mungu, kuna siku nilikuwa nikimsikiliza Bishop Sumbe kwenye YouTube, alikuwa anaombea watu hapa sijui kuhusu mguu. Ghafla nikasikia mguu wangu una shake, unatetemeka sana, kwa sababu yani hata nikitaka, yani kama niko shuleni, yani ile kusoma eti nifanikishe, yani nilikuwa sifanikishe, nilikuwa yani mimi ni mtu wa kuvuka nyuma tu.
Oh.
Ila namshukuru Mungu aliniponya na huo mguu, akaniponya
Alikuponya lini?
kwa jinsi nilikuwa nikisikiliza kwenye YouTube, njia ya mtandao nilikuwa nasikia hivyo.
Kwa njia ya mtandao.
Nilikuwa sikia vitu vinanitembea tumboni. Siku nilikuwa nishakuwa na program ya kuja huku. So nikasikia pastor anaenda na ni Texas. Ikabidi nikakatisha ticket nikafika Texas. Hiyo hali pastor alituombea pale, nikasikia hiyo hali ya tumbo ikaisha kabisa.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. She give glory to God. She will receive healing through the social media, watching the man of God. But also when the man of God ministry in America earlier this year, she also attended and received her healing.
Kwa hiyo matatizo hayo sasa hayapo, ndio maana namshukuru Mungu.
Ndio, namshukuru Mungu kabisa. Na yani nilikuwa nasoma kwa shida, nilikuwa sielewi, hata mwalimu afunze siwezi nikasikia, yani nilikuwa sikia vitu vinaingia kwenye masikio siwezi nikasikia kabisa. Na mwalimu anafundisha nasikia, lakini sielewi kama anafundisha nini. Lakini Mungu alinisaidia, nilisoma kwa shida, lakini kwa ile kusikiliza mtumishi jinsi anavyofundisha, anavyohubiri, anavyoombea watu, nikafanikisha mpaka nika graduate. Namshukuru Mungu sana.
Hongera sana. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana. Amen. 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 Jesus. Nakubariki na hali isitokee tena.
God bless you.
Amen. Amen.
Amen.
Asante.